Ndugu mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Hii ni Erastobe Food Product TV na kama kawaida tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya. Na ndugu mtazamaji, kabla hatujaendelea na somo letu, basi ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza kengele ambacho unakiona hapo, ili pindi tu tunapotoa video zetu basi uwe wa kwanza kupata taarifa hizo na video zetu ili uweze kujifunza zaidi. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo tunataka tuangalie faida ambazo hutokana na mafuta aina ya lavenda. Nafikiri umewahi kusikia kuhusiana na mmea unaoitwa lavenda. Ni mmea maarufu sana katika tiba, yaani katika ulimwengu wa tiba, basi lavenda pia bwana haijaachwa nyuma. Sasa leo nimeona nikuletee faida zake, hasa mafuta yake na inafanya kazi gani katika mwili wa binadamu. Scientific name inajulikana kama Lavandula angustifolia. Mafuta haya hutuliza maumivu ya misuli pamoja na viungo. Kama unajisikia uko hovi au unasikia maumivu mwilini pamoja na kwenye misuli, basi ukitumia mafuta ya lavenda itakusaidia sana. Hapa sisi tuna mafuta ya lavenda kama inavyoonekana. Hii ni mafuta ya lavenda, lavender oil. Ni nzuri sana of course haya mafuta katika kutibu magonjwa hayo. Kwa hivyo inatakiwa umassage, unaweka kidogo alafu then unajimassage vizuri kwenye viungo vinavyouma na utapata matokeo mazuri sana. Lakini faida yake namba mbili ni pamoja na kupambana na mafua na homa, mafua makali. Kwa hiyo ni antibacteria na antivirus. Unaweka kwenye maji ya moto then ule mvuke inakupiga, unakuwa unanusa namna hii. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana kupambana na virus ambao wanatushambulia na ambao wanatuletea mafua pamoja na kifua, homa kali. Basi itakusaidia sana kupiga chafya, kukohoa. Huo unanusa, unaweka kwenye maji ya moto, basi unanusa, unaweka hata matone matatu kwenye maji ya moto kwenye kikombe, unaona. Kwa hivyo itakusaidia sana kwa njia hiyo kuepukana magonjwa kwenye system ya mapafu au kifua. Lakini mafuta ya lavenda pia inasaidia sana maumivu ya kichwa pamoja na kipanda uso. Vizuri sana. Maumivu ya kichwa na kipanda uso. Yaani hapa unatonesha tu kidogo matone machache kwenye maji ya moto, then ile mvuke inapanda. Aidha unaweza kutumia mafuta kama mafuta, unavuta ile harufu yake inapanda vizuri. Basi lazima utapata uweni na utapona tatizo hilo. Lakini mafuta ya lavenda pia inasaidia kutatua tatizo la kukosa usingizi, tatizo la kukosa usingizi, insomnia. Kama unakosa usingizi, basi tumia haya mafuta. Unaweza ukatumia njia ya aromatherapy kujitibu. Yaani unaweka kwenye kipande kidogo cha kitambaa au kipamba, then unanusa. Itakusaidia sana na utapata usingizi vizuri kabisa. Lakini mafuta ya lavenda pia huondoa mfadhaiko pamoja na wasiwasi, stress pamoja na anxiety kwa kiasi kikubwa. Hata depression, huzuni inasaidia sana haya mafuta, kwa sababu haya mafuta yana uwezo mkubwa sana wa kuboresha mishipa ya fahamu na nerves. Unaona, kwa njia ya kuvuta tu ile hewa yake ikiingia ndani, basi inaenda kufanya ubongo uweze kurelax. Ni sasa na mmea wa St. John Wort. Kwa hivyo ukipata St. John Wort unakunywa kwa njia ya chai, alafu hii unanusa, nafikiri utapata the best result, utapata matokeo mazuri sana ambayo yana nguvu. Lakini pia lavenda inapambana na fungus pamoja na bakteria kwa kiasi kikubwa, hasa zile fungus ambazo hutokea miguuni, kwenye vidole vya mkono, unaona, hasa kwa wale wanaoshika maji mara kwa mara. Endapo utachukua mafuta haya alafu ukapaka baada ya kuoga vizuri asubuhi na jioni, itakusaidia sana kupambana na bakteria pamoja na fungus ambao wanatushambulia mara kwa mara. Na kama unasikia kifua ni kizito sana, basi jaribu kupaka haya mafuta kwenye kifua, italeta uwepesi na utakaa vizuri. Kwa mtu ambaye pia nywele zake zinatoa vumbi au nywele zake ni kavu sana, basi atumia haya mafuta kupaka, itamsaidia sana na nywele zitakuwa laini na zitakuwa na mvuto mzuri sana. Lakini kwa wale wanawake pia ambao wanapata maumivu wakati wa hedhi, basi watumia haya mafuta kwa kupaka au kufanyia masaji chini ya tumbo, unaona, mara mbili kwa siku, itawasaidia sana kwa sababu inapenya vizuri na inasaidia sana tatizo hilo. Sasa haya mafuta utatumia kwa namna gani katika mwili wako au kutibu hayo magonjwa? Kwanza unaweza ukatumia njia ya aromatherapy. Aromatherapy, yani unachukua haya mafuta unaweka kwenye kitambaa kidogo, alafu unanusa mara mbili kwa siku, itakusaidia sana ya kutibu magonjwa mbalimbali. Lakini njia namba mbili, kupitia massage. Unaweza ukajimassage vizuri, mwili wako safi kabisa, yani topically kwa nje, na ikakutibu vizuri.
Lakini njia nyingine ni kwa kupitia inhalation au kuvuta ule mvuke. Yaani unachukua matone ya mafuta haya unaweka kwenye maji ya moto, then unasogeza karibu, unavuta ule mvuke, itakutibu pia kwa njia hiyo. Na njia nyingine ya mwisho ni kwa kupitia bathing. Yaani unaweza ukaweka maji yako ya kuoga safi, maji ya vuguvugu, alafu ukatonesha kidogo mafuta haya matone manne matano kwenye hayo maji, then ukaogea hayo maji, pia inaweza ikakutibu kwa njia hiyo. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza faida ambazo hutokana na mafuta ya lavender katika ulimwengu wa tiba. Nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.